Tumeanza somo letu. Tumeanza na somo gani? Somo gani? Msamaha. Kusamehe maana yake ni kuachilia. Soma Yohana 3 mstari wa 6.
Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Nataka kusema nini? Au nataka upate kitu gani hapo? Kuna pointi ya muhimu sana. Umeelewa kwamba kusamehe ni zao la Roho Mtakatifu. Roho. Kusamehe ni product inazalishwa na Roho Mtakatifu. Msamaha au nguvu ya kusamehe. Sasa andiko 3:6 Yohana imesema kinachozalishwa, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Uvumilivu umetokana, umezalishwa au kusamehe kumetokana au kumezalishwa na Roho Mtakatifu. Product yoyote au zao lolote linalozalishwa na Roho, na hilo zao ni roho. Makofi kwa Yesu. Kwa kuelewa hiyo pointi vizuri, kwa kuelewa hapo kwamba uvumilivu unatokana na Roho Mtakatifu, kusamehe kunatokana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha, anayewafanya watu wawe na kusamehe, kwa sababu linatokana na Roho Mtakatifu. Chochote kinachozaliwa kwa Roho ni roho, ina maana kusamehe ni roho. Okay. Kama msamaha au kusamehe umeelewa vizuri kwamba ni roho, ina maana roho ya msamaha inakaa moyoni na sio kwenye akili. Umeelewa hapo? Kama aliyezalisha anaitwa Roho Mtakatifu, ina maana roho ya uvumilivu ni Roho Takatifu. Na kila roho inapokuja ndani ya mwanadamu haikai kwenye akili, bali inakaa moyoni. Naelewa? Kwa hiyo sauti ya kusema samehe, achilia, vumilia ni sauti inayotoka moyoni na sio kwenye akili. Akili itakwambia amekusema vibaya, akili itasema. Akili itakwambia umeaibishwa. Akili itakwambia umetukanwa, heshima yako imeshushwa. Akili. Lakini roho ya uvumilivu, roho ya msamaha, roho ya upendo, sauti yake haitoki kwenye akili, inatoka moyoni. Kwa sababu ni roho. Kwa sababu ni roho. Na kwa sababu aliyezalisha ni Roho Mtakatifu, ina maana kila kinachozalishwa na Roho Mtakatifu ni kitakatifu. Kwa hiyo matunzo ya chochote kilicho kitakatifu yanatunzwa mahali patakatifu. Hizo zote ni point. Unaandika? Anasema kila kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Msamaha ni zao la Roho Mtakatifu. Ina maana msamaha ni roho, tena ni takatifu. Kwa sababu ni roho, inakaa moyoni, haikai kwenye akili. Kwa sababu ni roho, inakaa moyoni.
Ni zao la Roho Mtakatifu. Ndio maana nikasema toba inatangulia kwanza, kwa sababu roho ya msamaha ni Roho Takatifu. Haikai mahali pachafu, ndani ya moyo mchafu. Lazima utubu dhambi ili itoke, ili Roho Mtakatifu aingie aweke roho ya uvumilivu, ya msamaha ndani. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Ndio maana nikasema tunaanza na toba, kusafisha ndani. Toba ni kutakasa, ni kusafisha ndani moyo ili vitakatifu vikae. Sasa naomba nikufafanulie kidogo. Kama ulimuomba Bwana akupe gari, si ndio eh? Akakupa, yaani chochote ambacho Bwana anakitoa ni kitakatifu. Ina maana kama ulimuomba Bwana akupe gari, akupe kazi, akupe chochote, yaani kila ambacho ni matokeo au ni zao la Bwana amekupa ni kitakatifu. Kwa hiyo kama Bwana ulimwomba Bwana akupe kazi, amekupa hiyo kazi, ni takatifu, na matunzo yake lazima yatunzwe katika utakatifu. Lazima uitunze hiyo kazi kwenye utakatifu. Kama ulimwomba Bwana akupe mke, akupe mume, Bwana akakupa, matunzo ya hiyo ndoa yanatakiwa yawe katika mazingira ya nini? Ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa sitaki kuingia hapo. Tunajifunza msamaha. Kwa hiyo umeshaelewa kwamba kila kilichozaliwa na Roho ni roho. Kwa hiyo msamaha ni roho. Msamaha ni Roho Takatifu. Msamaha ni Roho Takatifu, inakaa ndani ya moyo mtakatifu. Kwa hiyo dhambi ikiingia, moyo wako unapoteza uwezo wa kusamehe. Usije ukashindwa kusamehe. Mara nyingi inakuwa hivi, wana wa Mungu huwa wanasikia haya mambo kwamba anasikia ndani samehe, anasikia ndani samehe, achilia, potezea. Hayo ni maneno yote ambayo yanamaanisha kitu kimoja: samehe, achilia, usijali, achana nalo. Alafu wakati unaendelea kusikiliza sauti ya rohoni, anakuja mtu, ndugu yako, rafiki, mtu wa karibu, anakuambia alo, yani maneno yaliyosemwa kama ningekuwa nasemwa mimi, yani nisingekubali. Akili inaanza sasa hapo. Akili inaanza sasa. Yanapotokea maneno kama hayo yanakuja, wewe unatakiwa ushike sana ulicho nacho moyoni. Moyoni unasikia nini? Sauti ya Roho Mtakatifu inasema vumilia, samehe. Unaposikia sauti hiyo, ujue ndani yako roho ya msamaha ipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kinachotakiwa kwa mwana wa Mungu ni kutii. Ndio maana andiko likasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Sio kwamba roho ya msamaha haipo kwa wana wa Mungu, ipo, lakini wamechagua kusikiliza akili zao badala ya kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama umekwazwa, Roho akakwambia vumilia, ili watu waone kwamba kweli roho ya msamaha ipo duniani na inaishi ndani ya watu, unatakiwa uitii ile sauti na kuitendea kazi. Usipoitii ukaenda kukunjana mashati, mkaenda kupigana na kutukanana, watu hawataiona ile roho ya msamaha kwamba ipo duniani. Watasema ile roho haipo, lakini aliyesababisha kwamba ionekane kwamba isiwepo ni kuna mtu amekataa kutii. Sio kwamba ile roho haipo, ipo, inaishi katikati ya wanadamu, ila mwanadamu huyu amekataa kutii. Bwana tusaidie kuelewa neno lake, kwa sababu Bwana hutenda kazi, anatafuta hiari yetu. Akasema anasimama mlangoni na bisha hodi, anatafuta hiari yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Soma Yohana Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Soma pale.
Biblia inasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na hukumu ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Haleluya. Tunasema msamaha umezaliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo roho ya msamaha imezaliwa na Mungu, ni zao la Mungu, ni product ya Mungu, na kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Umeelewa? Kwa hiyo ukitii roho ya msamaha, ukiitii, utatembea katika ushindi wakati wote. Maana kila product ya Mungu imewezeshwa ndani yake kushinda ulimwengu. Dunia iko hivi. Dunia iko hivi. Watu wawili wakikorofishana, mmoja kamkosea mwingine, huyu akaanza kugombana na huyu, kurusha maneno, alafu mmoja akionekana kunyamaza na kuachilia na kupotezea, dunia inasema huyu ndio kashindwa. Hawe mnyonge sana aise. Yaani wewe umefeli kabisa. Yaani alafu yule ambaye ndo kachaluka, amewaka hasira nini, kaenda kule kaokota mawe, anakuja huko anataka kupiga, mwache bwana, niacheni muue, nitamua, mwache bwana, msamehe. Sasa huyo ndio dunia inaona kwamba huyu ndio mwamba, si ndio? Anavua shati anatupa kule, watu mshikeni mshikeni, huyu ndio mwamba huyu. Lakini yule anayesema sawa tu bwana, mimi sawa tu, haina shida, usimenitukana basi, haya sawa, wewe ndio mjanja, mjanja ni wewe. Dunia inamuona huyu ni mnyonge, huyu amefeli, huyu ameshindwa. Lakini yule aliyekasirika akaanza kupasua makabati ndani, anapasua vioo, anavunja mathemos, dunia na yeye ndio anajiona hivyo. Unanichezea, nitavunja vyombo. Yaani huyo ndio anaonekana yeye ndio mwamba, yani yeye ndio mwenyewe. Mwacheni jamani, atavunja TV sasa hivi huyu jamaa. Mwacheni huyu jamaa, huyu jamaa. Yaani Jumapili anaweza akaacha kabisa praise team asije kabisa kuimba huyu. Yaani anaweza akagoma kupiga kinanda huyu jamaa, mwacheni. Bwana tusaidie kuelewa neno lake. Hiyo ndio dunia. Unataka wewe ni mwana wa dunia hii? Wewe ni mwana wa dunia hii? Andiko linasema hivi, kila kilichozaliwa na Mungu huushinda nini? Ulimwengu. Msamaha umezaliwa na nani? Umeanzishwa na nani? Umetengenezwa na nani? Tumepewa na nani roho hii? Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo unataka kuonekana bingwa mbele za wanadamu au unataka kuonekana bingwa mbele za Mungu? Mabingwa wote mbele za wanadamu wameandaliwa jehanamu inayowaka moto wa kibiriti. Hao niliowazungumza hapa, wanaojiona ndio mwamba, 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 yani kidume au hivyo. Sasa unataka kuonekana mshindi mbele za wanadamu au mbele za Mungu? Samehe. Samehe. Achilia. Usiwahesabie mabaya. Bwana akamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa hiyo wote wanaosamehe na kuachilia ni mahodari na mashujaa mbele za Bwana. Uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari.
Mbele za Bwana. Uwe hodari. Pokea roho ya uhodari. Pokea roho ya ushujaa. Uwe hodari. Uwe hodari. Uwe hodari. Uwe hodari. Uwe hodari. Pokea roho ya uhodari, moyo wa ushujaa. Pokea moyo wa ushujaa na uhodari katika jina la Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana Yesu. Yesu anaitwa nani? Mwamba. Tena anaitwa mwamba wa roho. Yaani katika ulimwengu wa roho hakuna mwamba. Yaani ukiingia katika ulimwengu wa roho ukakutana na mwamba huko, Bwana akikusaidia ukaingia ukiukuta mwamba ni Yesu tu, hakuna mwamba mwingine. Anaitwa mwamba wa rohoni na ni mwamba wa mwilini pia. Mwamba wa miamba alisamehe. Mwamba wa miamba alishuka, akanyenyekea, akakubali dharau, akakubali aibu. Ni mwamba. Matokeo yake maandiko yanasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kila goti linapigwa mbele yake, la juu mbinguni, duniani na kuzimu pia. Huyo ndiye mwamba. Mwamba wenye ima, kwako, kwako ni taji. Ukielewa utajua. Maji hayo na damu yaliyo toka humu unisafi na dhambi, hunifanya mshindi, sina cha mkono, sina kitu. Ameachilia huyu eh? Naja msalaba nilitupu tupu nivike nyonge ngenishike nili mchafu na ndiwe. Makofi kwa Bwana Yesu. Nikasema siimbi mpaka ameleta, na ninapouimba nakupa nafasi yako wewe unapouimba kujiconnect na wingu. Nikasema ukijua, ukielewa utajua, ukijua utatenda, ukitenda utaconnect yourself. Nikasema naimba sio nijiconnect, yani sio sitafuti connection mimi na wewe. Ninaimba ili wewe upate connection na Mungu, ili wewe upate connection na yeye aliyeleta haya maneno. Siimbi ili nipate connection na wewe, hapana. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Msamaha ni roho ambayo Bwana amewapa wanadamu kuyashinda makosa. Msamaha ni roho ambayo Mungu amewapa wanadamu ili wayashinde mabaya. Msamaha ni nguvu ya Mungu katika kushinda makosa unayotendewa. Ukitaka uyashinde makosa unayofanyiwa, mabaya unayotendewa, dawa unahitaji roho ya msamaha inayotolewa na Roho Mtakatifu. Usipokuwa na roho ya msamaha, mabaya unayotendewa yatakuovercome, yatakuoverpower, yatakuzidia, yatakuzidi nguvu.
Ukiona makosa au ukitendewa mabaya, mtu akikusonya, mtu akikusengenya, mtu akikusema vibaya, mtu akikufanyia kitu kibaya, unaona uchungu unakuzidia, basi ujue huo ni upungufu wa roho ya msamaha ndani ya moyo wako. Madaktari wanasema utapiamlo ni upungufu wa vitamins ndani ya mtoto, kwamba kila tatizo linasababishwa na upungufu wa kitu fulani ndani ya mwanadamu. Mtu aliye na matatizo ya mifupa yamkini wanaweza kusema, sio daktari, lakini yamkini wanaweza wakasema umepungukiwa calcium, si ndio? Kwa ili uwe na mifupa imara unahitaji kuwa na calcium kwa wingi. Kwa hiyo ukiona makosa unayotendewa, mabaya unayotendewa yanakuzidia mpaka unashindwa kwenda kazini. Yaani kuna mtu akitendewa mambo mabaya anashindwa hata kwenda kwenye biashara yake na kufungua duka. Duka ni la kwake. Akitendewa mabaya anashindwa hata kwenda kanisani. Ina maana lile alilotendewa limezidi uwezo wake wa kulimiliki. Akitendewa mabaya anaenda anauza na nyumba. Akitendewa mabaya anaona hata kuwa na gari haina faida, anauza na gari kwa sababu ametukanwa na mume wake au na mke wake. Akitendewa mabaya mpaka anarudi nyuma na anaacha na wokovu. Ina maana alichotendewa kimezidi uwezo wake wa kukihimili. Watu wameacha huduma kwa sababu wamesema vibaya. Watu wameacha huduma mbalimbali, watu wameacha kwaya, watu wameacha praise team, watu wameacha utumishi, wameacha kufundi mitambo, watu wameacha kupiga vyombo kanisani, watu wameacha uzee wa kanisa, watu wameacha ushemasi, watu wameacha uongozi, wenyekiti, katibu, nani, wameacha uweka hazina kwenye kazi ya Mungu, kwenye nyumba ya Mungu, kwa sababu walisemwa vibaya. Kwa nini Mungu ametupa hii roho? Hebu tutamalizia hapa leo. Soma Marko 16:15 ujue kwa nini Mungu anatuandaa kukosewa kabla hatujakosewa. Kwa nini Mungu ameamua kutupa roho ya anatupa roho ya kusamehe kabla hata hatujakosewa. Soma pale Marko 16:15.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Okay, nisikilize. Kwa nini Mungu ametupa roho ya kusamehe? Moja, ni kwa sababu ametutuma ulimwenguni mote. Hajatutuma mbinguni, mahali ambapo ni raha, ni furaha. Ametutuma ulimwenguni mote. Ndio maana ametupa roho ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Soma Luka sura ya 10 mstari wa 3. Kwa nini Mungu ametupa roho ya msamaha? Luka 10:3.
Biblia inasema, enendeni, angalieni na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu.
Umeona? Bwana amekuokoa, bado amekutuma ulimwenguni, amekurudisha tena ulimwenguni. Amekutoa ulimwenguni, amekutuma ulimwenguni, lakini wewe sio wa ulimwengu. Amen. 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 Ametutoa ulimwenguni, lakini sisi ametutuma ulimwengu, ametutoa ulimwenguni, akatutuma ulimwenguni, lakini sisi sio wa ulimwengu huu. Okay. Anasema enendeni, lakini nimewatuma kama kondoo katikati ya nani? Ya mbwa mwitu. Alafu akasema kwenye Ufunuo, andika tu, akasema kwenye Ufunuo 12, 22, Ufunuo 22:15, akasema huko nje ninakowatuma wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabuduo sanamu na kila apendaye uongo na kuufanya. Bwana ametupa roho ya kusamehe, ametutuma, na huko alikotutuma hajatutuma tuwaendee malaika, hajatutuma twende mbinguni, ametutuma ulimwenguni. Na huko alikotutuma anajua tunakwenda kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ndio maana anakupa roho ya msamaha, kwa sababu Baba anamjua mwanadamu Tangu Genesis to Revelation. Yaani anamjua mwanadamu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Lazima utakosewa. Lazima watakusema vibaya, lazima. Ndio maana amekupa moyo wa kusamehe. Anajua mwanadamu vizuri. Anajua utakosewa. Hebu soma na ile andiko mara moja. Timotheo wa pili, andika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12. Soma pale.
Inasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Narudia, asante. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Narudia. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Andika hiyo, tutasoma, nitakuelezea tu. Yohana sura ya 15 mstari wa 20. Kwa hiyo sio jambo la ajabu, Mungu hashtuki unapotukanwa, wala hashtuki. Yohana 15 mstari wa 20 inasema, likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi. Andika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza 4:12. Wakorinto wa kwanza 4:12. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahamili. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 9. Twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Warumi sura ya 12 mstari wa 14. Warumi 12:14. Wabarikini wanao waudhi, wabarikini wala msilaani. Yaani ukishakuwa na nguvu ya msamaha ndio utaweza kutembea kwenye hili andiko la kubariki wanaokuudhi. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Umelielewa? Yaani Mungu Baba anajua utaudhiwa, anajua utatukanwa. Usipotukanwa neno lake halijatimia. Kama Yesu alitukanwa, we ni nani usitukanwe? Yaani mimi mwinjilisti kweli, mwinjilisti, mwinjilisti, Mwokozi wa ulimwengu aliudhiwa, alitukanwa. Kina Paulo walioandika mpaka wameandika vitabu vya Biblia, walipigwa, walivuliwa nguo, wakapigwa, wakatupwa gerezani na wakaanzisha na mapambio. Wewe hivi unaweza ukaanzia pambio umetukanwa, kama una nguvu ya msamaha, tena utasusia na Biblia kabisa. Yaani ndio wale wale wanagoma na kupiga, sio wewe mtumishi. Yaani utakuta mtu ametoka na majaribu yake kule nyumbani, kiongozi wa sifa wala hajagombana naye, anaimbisha pambio, anagomea pambio ya kiongozi wa sifa kwa sababu ametukanwa na mume wake. Unafikiri Mungu anashangaa ukitukanwa? Mungu anashangaa usiposamehe. Sema amen. Sema tena amen. Sema haleluya. Sema Bwana asifiwe. Sema tena amen. Bwana ashangai ukitukanwa, bali anashangaa usiposamehe. Na hili limetoka kwa Roho Mtakatifu. Umepaelewa hapo? Umepaelewa vizuri? Na Bwana atusaidie. Tukishalielewa, Kwa hiyo Bwana anajua. Yaani umepigilia suti, umetoka zako huko, umepigilia suti yako kali, Bwana amekubariki, unaingia kanisani, eh? Bwana amekubariki, unaingia kanisani, unacheza na suti yako. Kwa wewe hiyo suti ndio ya bei ghali. Inawezekana hujawahi kuvaa suti ya 300,000. Kwa hiyo umenunua suti ya 300,000, kwako wewe ndio kali kuliko zote, lakini kuna suti mpaka 700,000, si ndio? Kwa hiyo umepiga suti yako ya 300,000, alafu jamaa unakuta kajamaa tu kanaambia suti yenyewe suti. Suti yenyewe kwanza amepiga suti ya 300,000 tu, anataka kutusumbua. Bwana hatashangaa kwa nini amekusema vibaya. Bwana atashangaa usiposamehe. Au akishapaki gari pale nje, cha amepaki gari pale nje, kanatokea kajamaa kana hata baskeli, gari yenyewe mkopo hii. Yaani utafikiri baskeli hana. Kumbe ameona YouTube kuna benzi imetoka, benzi ya mwaka 2023 imetoka, iko kwenye mtandao. Alafu unakuja na benzi, anasema, wewe hii benzi, wewe umeona benzi ya 2023 kwenye YouTube? Kwenye YouTube. Anadharau kitu cha mtu mwingine. Kwa hiyo lazima utasemwa vibaya hata ukijenga gorofa. Najenga gorofa, yani Patmo nzima hakuna mtu mwenye gorofa kama hiyo, si ndio? Unaporomosha kigorofa pale. Ukishaporomosha kigorofa kikali, alafu siku ya uzinduzi unaalika timu yote. Unaalika kanisa nzima inakuja kuzindua gorofa, mtumishi. Alafu kanatokea ka kijana kamoja pale kauza karanga lakini kameokoka. Alafu kanasema, ile gorofa kwanza gorofa nyumba yenyewe nyumba ile kwani? Wewe nenda Masaki, nenda Oysterbay ukaone magorofa kule. Akwambia wewe umeona gorofa ya nani sijui, anaanza kuwataja watu wakubwa. Umeona? Yaani kenyewe hata chumba cha kupanga, hata kodi ya chumba inamshinda. Kwa hiyo hata ukiporomosha gorofa ya namna gani, jiandae kusemwa vibaya. Hata ukinunua gari ya thamani kiasi gani, jiandae kusemwa vibaya. Hata ukioa mke mrembo kiasi gani, jiandae kusemwa vibaya. Hata ukiolewa na handsome namna gani, jiandae kusemwa vibaya. Watu wataona tu, wakikosa kwenye jicho wataona kwenye pua. Wakikosa kwenye pua wataona masikio. Yaani mwanadamu aliyeumbwa chini ya jua hakosi kasoro, sio malaika. Makofi kwa Yesu Kristo. Yaani wataikuta tu popote. Huyo ndio anaitwa mwanadamu. Kwa hiyo usije ukafanya kitu ili uwaonyeshe wanadamu. No. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Na ukitaka kujua kitu hicho umekipenda sana, hata kikisemwa vibaya utaweza ni cha kwangu. Jicho si ni la kwangu. Angalia rangi yake, ni yangu. Angalia miguu, ni yangu. Uwezo wa kusamehe na kuchukuliana na mabaya unaposemwa vibaya ndicho kipimo cha upendo. Bwana tusaidie kulielewa neno lake. Kwa hiyo usihangaike kuwa Mr. Perfect. Unajua kuna kina Mr. Perfect, eh? Kuna Mr. Perfect, Mrs. Perfect, Miss Perfect. Yaani hata akinyosha upanga wa suruali anataka, yani anataka kila kitu kiwe perfect. Watakusema tu. Watakusema tu. Yaani huo kwenye huo huo upanga ndio itakuwa sababu. Yaani masuruali yake ana upanga utafikiri ya mwaka 47. Yaani hapo ndio umekakamua, umeweka na magazeti. Wanapasi wanaweka na gazeti juu na kitambaa sijui cha maji ya moto, anakadiria moto ili aweke upanga. Huo huo upanga unaohangaikia.
Ukija nao kanisani umenyooka namna hii, ndio huo, angalia upanga wenyewe kwanza. Yaani utafikiri sijui ni wa mwaka 47. Yaani nikiona ule upanga nasikia kukwazika kabisa. Yaani ule upanga unanikwaza. Bwana alisema watawaudhi tu. Hata hapa ninapohubiri mwingine anasema mwangalie, sijui muda umeshaenda saizi. Yaani lazima watawaudhi. Kwa hiyo hata ukisimama hapa unaimba wimbo mzuri namna gani, jua wataniudhi. Unaelewa eh? Mungu anataka ujue hivyo kabla hayo maudhi hayajafunuliwa kwako, ujue hivyo. Kuna mwingine toka anazaliwa amezoea kuambiwa tu, mwanangu wewe ni mzuri, mwanangu mzuri, mwanangu mrembo, mwanangu mzuri, mwanangu mrembo, mwanangu mzuri, mwanangu mrembo. Yaani tangu mdogo amezoea kuambiwa maneno mazuri mazuri tu, sifa nzuri nzuri tu. Akienda kule akakutana na jamaa, afu yani bure kabisa. Analia, anafunga vilago, anataka anarudi kwetu kwa sababu kaambiwa yeye ni mbaya. Mwangalie macho yake, ona masikio, tayari anataka kukimbia na ndoa. Hata kama Mungu amekuumba sijui kwa namna gani, ujue kwamba jiandae kwamba utasemwa vibaya. Hata kama utaimba namna gani, jiandae kusemwa vibaya. Hata kama utafanya kitu gani hapa duniani, jiandae kusemwa vibaya. Yesu akasema kama mimi walinitendea hivi, lazima watawatendea na ninyi. Kwa hiyo wakikusema vibaya, mtu anakuja, hey, bro, hivi unajua Jumapili jamaa amesema hivi na hivi. Sema tu, yani wewe moyoni mwako tu unaweza ukasema kwamba hii najua ni sehemu ya safari. Najua. Yani usikutilizwe. Bwana anataka usikutilizwe kama mwivi. Anataka ujue kabla. Yaani hata kama akikwambia nakupenda, mko wa chumba hapo, nakupenda sana, yaani nikipita siku mbili siwezi kulala, nakupenda sana, yaani ndio kila kitu, yaani nakupenda sana, yaani ndio nakupenda. Wanaoana, wanakaa ndani. Yaani ujue hata akisema anakupenda vipi, jiandae kusema vibaya. Andaa akili yako kwamba iko siku nitasema vibaya. Yaani ukichukulia tu haleluya haleluya, amina amina, I love you I love you, I miss you I miss you, ukaingia kwenye siku akikusema vibaya ukasikia, unaweza ukajikuta unakimbia nyumba. Kwa hiyo kaa ujiandae. Yesu, jana nilipoanza nilisema hivi, Yesu toka anatoka mbinguni alikuwa anajua naenda kuwasamehe wanadamu. Mimi ni Mungu lakini najua nitasema vibaya. Yesu. Yaani kweli mume wangu amenisema, yaani kweli ameniambia jinga. Mimi narudi kwetu. Yaani kweli unaniambia mimi jinga? Mamangu mzazi mwenyewe hajawahi kuniambia mimi jinga. Wapi wewe nani? Kibao kinatoka. Jiandae. Simama kwa miguu yako.